Kaunti ya Wajir.
Moja, mbili.
Rais Ruto leo ameongoza taifa katika maadhimisho ya miaka 63 ya sikukuu ya Madaraka yaliyofanyika eneo hilo. Akihutubia wananchi waliohudhuria hafla hiyo, Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa, ushirikiano wa jamii zote na kuimarishwa kwa miundo mbinu ya maendeleo katika maeneo ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakikabiliwa na changamoto za maendeleo.
From now going forward, we are going to walk together, shoulder to shoulder, as one people, one nation with a common destiny. Fellow citizens, I want to tell you that on behalf of the people of Kenya, today, as I stand here as president and leader of our great nation, to the people of Kenya, in northern Kenya, for this marginalization, I want to apologize on behalf of the nation of Kenya. Poleni sana ndugu zetu. It was never meant to be this way. And as my brother governor has said,
Kwa upande wake, gavana wa Wajir County Ahmed Abdullah alimshukuru rais kwa kuchagua kaunti hiyo na kuwa mwenyeji wa sherehe za Madaraka, akisema hatua hiyo ni ya kihistoria kwa eneo hilo la kaskazini mwa Kenya ambalo kwa muda wa miaka mingi limekuwa nyuma kimaendeleo.
My remarks to a close, allow me to express my deep gratitude for another historic gesture, the establishment of a state lodge in Wajir town. By placing a permanent seat of presidential presence here in Wajir, Your Excellency, you have brought the highest office of the Republic of Kenya to our people. In many years, we have in many ways, Your Excellency, you have become our resident 001. I look forward to your holding of the first cabinet meeting at Wajir State Lodge.
Naye naibu rais Kithure Kindiki alimpongeza rais kwa juhudi za kupeleka maendeleo katika sehemu mbalimbali za nchi bila ubaguzi wala ukabila, akisema serikali imejizatiti kuhakikisha wananchi wote wananufaika na miradi ya maendeleo.
Miaka 63 ambayo imepita, tumepiga hatua muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tumekuwa tukizingatia katiba na tunaendelea kuizingatia. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miaka ambayo umekuwa mamlakani, serikali ya awamu ya tano ambaye wewe ni kiongozi wa hiyo serikali imefanya mambo muhimu ili kuweka mbele utaifa wetu na kuunganisha taifa letu la Kenya. Umetoa utaratibu ambao ulikuwa unabagua wananchi kutoka sehemu hii ya kaskazini mwa Kenya, na sasa utaratibu wa kutoa stakabadhi za kitaifa zikiwemo vitambulisho, utaratibu ambao unatumika sehemu zote za Kenya, ndio utaratibu unatumika hata hapa Wajir na kaskazini mwa Kenya na Pwani, na hakuna tena sababu ya kuwa na utaratibu tofauti ambao unalinganisha wananchi kulingana na dini zao ama maeneo ambao wametoka.
Hafla hiyo imeandaliwa kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Wajir, huku maelfu ya wananchi wakihudhuria kushuhudia maadhimisho ya kihistoria.
Yeah! Haye! Ni wanafunzi wa Wajir. Shukran. Ma'salama.
Sherehe Hiyo ilianza mapema leo kuliko ilivyo kawaida kutokana na hali ya anga ya eneo hilo ambalo mara nyingi hukumbwa na joto kali. Nikiripotia Al-Haajar TV, jina langu ni Hamza Ramadan Suleiman.